Tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu, nena pamoja na kila mmoja wetu, kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Tuketi chini tafadhali. Wakristo wote ambao wamekusanyika hapa, hasa nikianza na jamii ya mzee wetu tunayemheshimu Mzee Sang na jamii yote kwa ujumla na watu wote waliokusanyika hapa, muniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu Mwokozi.
Kiptayat.
Lazima Yesu.
Mwami Yesu afume.
Amen.
Tamata jakait.
Jakata.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe Yesu.
Siku moja, siku moja, siku moja, siku moja, wapendwa, ama sisi tunasemanga bosheta genge. Siku moja watu watatu walialikwa kwa sherehe, na kwa hii sherehe wakaweka sheria, na sheria ilikuwa ni ya kwamba kila mtu atabeba silaha ambaye atakulia. Ya pili, sheria ya pili, silaha ambayo ulilete haukutakikana kubadilisha kwa sherehe, ilitakana utumie mpaka sherehe iishe. Yaani ilitakana hiyo silaha ambayo ungekuja naye ungetumia mpaka mwisho. Mtu wa kwanza aliyoalikwa alitoka huko kwetu Mount Elgon, na yeye akafikiri ni sherehe ya kukula nyama, kwa hivyo akabeba kisu. Watu huko wanaita kisu rotwe. Akabeba kisu, ndio nyama ikiletwe anakata, anakula na anabarikiwa. Wa pili alikuwa ni jirani yetu kutoka hapo chini, akafikiri ni sherehe ya kukula mapuni. Mapuni kwa wale ambao wajui ni viazi vya kienyeji. Kwa hivyo yeye akabeba uma. Watatu alikuwa anatoka Nandi. Hakuna sherehe ya Wanandi inakosa mchele. Hata leo kukikosekana mchele, mkuje muniulize maswali. Kwa hivyo yeye akaamua kubeba nini?
Kijiko.
Aende akulie mchele. Na walipofika kwa hiyo sherehe, wakaweka viti tatu na wakaomba wakasema, Jehova asai kole iberur amitwogik chemi tai, yaani Mungu Baba, naomba ubariki chakula iliyo mbele yetu katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Na watu wakasema nini?
Amen.
Walipofungua, unajua wamama wa siku hizi, wamama wa siku hizi wanachanganyanga watu kwa sababu wanaweka chakula kwa hotpot, hatujui ni nini iko ndani. Kwa hivyo hatuwezi kujitayarisha psychologically. Lakini kama nyanya yangu walikuwa wakileta chakula vile iko, kama Waanglikana wanaimba nitwae hii, yaani ungeona ni ugali hata haikuwa ikifunikwa ungejitayarisha. Lakini chakula ilikuwa kwa hotpot. Walipofungua ilikuwa ni sherehe ya kukunywa supu, soup taking party. Sasa na walisema sheria ya pili, hautabadilisha silaha yenye ulikuja
nayo,
yaani utang'ang'ana naye mpaka mwisho. Ule mwenye alibeba kisu kutoka Mount Elgon alipata tabu, yaani kinyanin alipata shida, alijaribu kuchota supu na kisu, anachota miss, akachota tena, akachota miss. Ule mwenye alibeba uma hata akaweka mkono kama dunga ili supu ibakie, lakini hakuna supu. Mwenye alibarikiwa ni mwenye alibeba nini?
Kijiko.
Kijiko. Na kila supu ikaingia kwa mdomo, hata uso ikageuka. Mimi nimehubiri miaka kadhaa kwa kanisa, watu wakikuja kwa mahubiri wanabebanga silaha tatu. Wa kwanza wanabebanga kisu, na kila mahubiri wanasambaza, yani Wanasambaza. Nilienda siku moja kuhubiri Nairobi, mhubiri kutoka mashambani, na chenye mchungaji hakuwaambia vizuri Reverend Lydia mke wangu ni ya kwamba amenileta kwa sababu mimi sijui kuendesha gari. Chenye naweza endesha ni punda peke yake, najua kufunga punda, brake, lakini gari mangen. Kwa hivyo tulikuwa tumekwama pahali, ikabidi anilete, lakini kama ni kawaida pikipiki ndiyo njia yangu, lakini leo nimesaidiwa na yeye, yeye anaweza. Ndani nikwambie, nilipoenda kuhubiri Nairobi, mhubiri mwingine, kuna mzee alikuwa anasumbuka kwa simu, nikihubiri nikafikiri saa zingine iko shida. Akaniambia, hapana mchungaji, mimi ninataka mke wangu asikie. Nikamuuliza, na wewe? Akasema hapana, hii maneno maboto hii hainihusu, nilitaka yeye asikie. Yeye alibeba kisu na kila mahubiri alisambaza, na yeye mwenyewe akabakia ilivyokuwa mwanzo, ilivyo sasa, hata milele, hawezi kusikia chochote. Na kuna wengine wanabebanga umma. Mahubiri inatokea kwa masikio hii, inaingia kwa masikio hiyo, na ukikutana naye anasema mchungaji, neno ilipita, lakini neno haikuingia. Kipun Barak ilipita juu, hakuna hata mmoja iliingia. Na watatu wale ambao wanabeba kijiko, kila mahubiri atasema ni mahubiri yangu, ni mahubiri yangu na ni mahubiri yangu. Leo tumekusanyika hapa. Nilipofika hapa, jina ya kwanza pale ya mama yetu inaitwa Joan. Joan ni mama yangu pia, hata yeye alitangulia Mama Joan. Leo nataka kuongea kuhusu kukumbuka. What I am, chenye mimi ni na chenye mimi nitakuwa. I owe it to my father and mother. Chenye mimi ni na chenye nitakuwa, I owe it to my father and mother. Kwa hivyo ni vizuri kukumbuka wazazi kama wako na kama walitangulia. Ni vizuri kukumbuka wazazi. Leo mimi nataka kuambia, when you remember your parents, na wameandika pale in loving memory of Mama Joan Sang. Jina ya katikati sijasoma kwa sababu sio heshima kusoma hiyo ya katikati, lakini imeandikwa kwa historia. Lakini in loving memory, kwa ukumbusho wa Mama Joan. Hata mimi hapa ingawa nakumbuka Mama Joan Sang, pia ninakumbuka mama yangu aliyeitwa Joan. Wakati unakumbuka, in memory something speaks. Wakati tunakumbuka kuna kitu kinaongea. Jambo la kwanza, wakati unakumbuka, the legacy of our parents speaks. Leo tumesomewa kutoka kwa kitabu cha Ruth. By the way, Ruth Kisir Samuel. Samuel ndio aliandika kitabu cha Ruth, na yeye aliandika kwa wakati ambao ulikuwa mgumu sana, wakati wa Waamuzi. Na yeye akasema, ingawa kulikuwa na changamoto wakati wa Waamuzi, watu walikuwa na mambo mengi, na hata kitabu cha Waamuzi ni kama wakati huu, wakati wa Gen Z na wakati wa mambo mengi dunia hii. Lakini akasema kulikuwa na mtu mmoja tofauti, aliitwa Ruth. Ruth alikumbuka the legacy of the parents, Elimeleki na Naomi. Na nataka nikwambie, kulea mtoto si kazi rahisi. That's why remembering our parents is a blessing. Kama wako wanaishi ama kama wametangulia kama mama wetu.
It is good to remember our parents. Ruth alikuwa msichana kutoka Moab. Elimelech alienda kule kuhustle, kama ingekuwa siku hizi wanasema kuhustle. Alienda kutafuta riziki kule Moab. Alitaka kuokoa maisha yake na alitaka kuokoa maisha ya watoto wake. Lakini saa zingine changamoto inatokea. Biblia inasema akafa Elimelech, akafa Maloni na akafa Kilioni. Kifo kinapatikana popote. Hao wazazi wote wakaenda, na hata baadaye Naomi akaenda. Lakini Ruth ambaye akakuja akakuwa nyanya ya Daudi, na hata laini yake iko kwa genealogy ya Yesu Kristo, ni kwa sababu alikumbuka the memories of the parents, na hata hii kitabu kikaandikwa. Let me say, wacha niseme maneno machache. Parents, our parents. Leo naongea kuhusu mzee Sang na mama wa sisi wote. They are our parents. Hata mimi ni mzazi wangu. Mnaweza sema kwa nini? Yeye alikuwa siku moja diocesan education secretary. Nakumbuka walialika bishop kuja shule inaitwa Namanda Primary. Bishop hangeweza, akamtuma kwa gari moja ilikuwa inaitwa Land Rover. Vile mumeelewa, mimi maneno ya magari sielewi, lakini yeye ndio alikuwa akiendesha Land Rover akiwa na mchungaji anaitwa Meta. Mimi nilikuwa mtu wa mkono nyuma. Walimshangilia hiyo shule, wakamwimbia, na yeye tukashirikiana naye. Alikuwa amekuja kwa kofia kubwa, lakini alinitreat kama mchungaji mdogo, kama mtoto wake. Hata mimi siwezi kumuita jina ingine, yeye ni baba. Na maneno ambayo nataka kusema leo, our parents, when we are in memory, our parents walked with their family through life joys and pains. Hao wazazi wawili, mzee na mama, walitembea na familia kupitia kwa furaha na changamoto za maisha. Kusoma saa zingine kulikuwa kunahitaji karo na kujinyima. Je, mnajua wazazi wengine wanamalizanga pesa yote ya school fees kwa maandazi? Na tena saa hii sijui upande hii, lakini huko kwetu saa hii maandazi ni tamu kwa sababu school fees iko Januari. Kwa hivyo uko na uamuzi wa mandazi ama school fees. Lakini mzee na mama ambaye tunamkumbuka leo, hawa they took the family through the pains and joys of life. And today we are celebrating them. We are honoring the memories of our mother. Nataka niwaambie kitu kimoja wapendwa, mama hakuna mwingine kama mama. Pia usisahau hakuna mwingine kama baba. Wote wako draw. Jambo la kwanza nataka niwaambie ni ya kwamba they walked with the family through thick and thin, through small and big, na watoto wengi wakaachieve. That's why we are honoring the memory of our mother. Sisi wote tumekusanyika hapa kwa sababu gani? We honor the memory. We honor the memory. Asante sana. Naona hapa wana treat padri mzuri. Najua mimi nimetoka pahali jua kali, hata nilitaka kurudi hapa, nataka tu kuona watu. Jua kali si mbaya. Wakati mwingine unazoea, unaimba tu Bwana Yesu atakuja.
Vumilia, vumilia.
Lakini Unang'ang'ana, wanaimba mbele nina
Endelea, ninazidi kutembea.
Number two, why are we here? Because our mother akisaidiana na our father took us through the pains and the joys of life. Education is power. Hao walihakikisha watoto wamesoma. Saa zingine kupeleka mtoto shule peke yake haitoshi, unastahili kuhakikisha amekaa shuleni. They ensured. That's why we are seated like this. Number two, our parents taught us, walitufunza. They taught us values that continue to guide us. Ukiangalia watoto ambao wanakusanyika hapa kwa ajili ya ibada, hata kwa ibada, jua ya kwamba kuko na maadili walifunzwa na wazazi. Na hii maadili wanasema tenda mema, nenda zako. Hiyo heshima nilipata when they were unveiling the words that are written there, very powerful in loving memory of Mama Joan. There is some values. Kuko na heshima walifunzwa, kuko na maadili mema walifunzwa. Mungu atusaidie wakati tunakumbuka wazazi, tukumbuke maadili ambaye walitufunza. Kuna mama moja ako mbali, hamwezi kumjua. Yeye alipoolewa kwa boma, kuna wengine kwanza siku hizi wanaolewa kuku iko na mayai 6 imetaga. Siku ya kwanza anaanza kula mayai 2. Unajua siku hizi wamama wameruhusiwa kula mayai. Siku ya pili anakula 3. Siku ya 4 anakula mama ya kuku yenyewe. Kwisha, miradi yote ambaye alipata imekwisha na wiki moja. Lakini huyu mama unaangalia mambo ambaye alipata aliendelesha, ndiposa tunasherekea.
Amen.
Mungu amebariki wanaume kupeana, lakini ikikosa mtu wa kupokea na kuendelesha haitafika popote. Mama huyu alipokea na akaendelesha. Unaangalia kutokea kila pahali. You don't need any other testimony. You look from outside, from here, from everywhere. Unasema the values, yale maadili ambaye aliacha bado yako. Number 3, parents, Ruth anakumbuka wazazi wanatupatia spiritual mark. They leave us with a spiritual mark. Naomi alipitia uchungu, akasema msiniite tena Naomi ambaye inamaanisha kitu kitamu, niite Ruth. Mungu anakumbuka watu wake. God, Jehovah, Mungu ambaye anaishi anasaidia wazazi kuacha alama ya kiroho. Vile naangalia kila mtu, hata kama anakosa wiki kesho hawezi kosa, kwa sababu anakumbuka kanisa wazazi walimfunza. Na naomba Mungu atusaidie penye huko, wacha alama. Even if you cannot leave a mark, leave a scratch, ili watu watakumbuka. Umewahi enda pahali ambapo iko makumbusho lakini hakuna kitu mnakumbuka, mpaka mnaitana kwa kikao, na yeye alifanya nini kweli? Wacha tuangalie, watu wanatafuta mpaka wanapata. Siku moja alisalamia mtu, yaani wametafuta mpaka wamechoka, mwishowe wanasingizia. Lakini huyu mama hatuhitaji kutafuta. Aliye na macho haambiwi tazama. She left A spiritual mark. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la nne, our parents' story, vile ano, it does not end in death. Hadithi ya wazazi haikwishangi na kifo, kwa sababu wameacha watu. Na hata leo sisi tunamkumbuka. Mimi nilipofanya masomo mengine niliandika thesis ya page 300 kuhusu maisha baada ya kufa, na tukauliza kuuliza maswali watu ambao wametangulia, hadithi yao haiishangi na kifo, inaishi kwa watoto, inaishi kwa chenye walifanya. Kama ulijenga kanisa, inaishi pale. Kama kuna kitu ambacho ulifanya, it lives, inaishi. Lakini je, nini tutaacha? Hadithi gani tutaandika baada ya sisi kuondoka? Mama aliandika yake, ndiposa watoto wanakumbuka. Nataka nikuambie, what has been done here is a labor of love. Ni upendo, kwa sababu sio wengi wanafanya. Kama hadithi za watu zingekuwa zikiisha 2020, hatungekuwa hapa tena, lakini hadithi yake inaishi. Hata wale kwa Biblia waliotenda mema, hadithi yao inaishi mpaka sasa. Mungu atusaidie, waparokia, kila mtu kibinafsi na jamii, tuhakikishe kuna hadithi itaishi. Jambo la kwanza nimesema, wakati tunakumbuka wazazi wanaongea nasi. Kitu cha pili, wakati tunakumbuka Mungu anazungumza nasi. Katika Zaburi ya 46 na mstari wa kwanza, Biblia inasema God is our refuge and strength, a very present help in time of trouble. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Jehova ko ole kimwechini ak kimnotenyo, toretindet ne nekit ole mi nyalilda.
Amen.
Wakati kama huu Mungu anaongea nasi, anasema kitu cha kwanza, yeye ni kimbilio. Kwa hii dunia, wakati tunakumbuka, saa zingine tunasumbuka kidogo, lakini habari njema ni ya kwamba tuko na kimbilio. Biblia inasema jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki hukimbilia wakawa Hii dunia hakuna usalama.
salama.
Hii dunia wengine wanalalanga na panga chini ya kitanda, tarimbo, rungu, jembe, kwa sababu wanatafuta usalama. Lakini mwizi akikuja, unaacha hizo vitu zote, unatoroka. Lakini habari njema ni ya kwamba usalama inapatikana kwa Yesu Kristo. Penye mama yuko, Mungu anaongea nasi, anasema yuko salama.
Salama.
Ndio tunaimbanga salama, salama
rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Yaani Mungu anaongea nasi, anasema ya kwamba ukimkimbilia utakuwa salama. Jambo la pili anasema, nimekukimbilia ewe Bwana ili nisiaibike milele. Kwa hii dunia mambo mengi yanatuaibisha. Ni rahisi kuaibika. Siku moja nilienda kutembelea jamaa moja. Makosa nilifanya, nilikuwa siku hiyo nimekuwa suspended kutoka kwa shule. 1993 nilikuwa suspended kutoka Friends School Kamusinga. So nilipoenda kumtembelea, alikuwa anakunywa chai. Alikuwa mtu mkubwa huko kwetu, wanamuita Mogorionde, mtu mkubwa. Akasema, akapatia watu wengine chai yote, akawapatia wote chai, mimi ndio sikupewa chai. Akasema, Wewe Chesosi Kimutai, sitakupatia chai. Wewe ulitaka kuchoma shule. Wewe haustahili chai, hata unaweza funza watoto wangu tabia mbaya. Wewe enda kando. Yaani nilisikia aibu, wengine wanakunywa chai, mimi nakunywa kwa mdomo tu. Yaani wanapeleka kikombe, hata mi kwa macho napeleka juu, wakimeza au wanameza chai, mimi na meza mate peke yake. Niliaibika ya kutosha, lakini nilipokutana na Yesu Kristo akanibadilisha, nikawa mchungaji. Na nilipokuwa mchungaji nikakutana na yeye baada ya miaka 10, amesahau lakini mimi nakumbuka. Akaniambia nataka kwenda Bungoma, sina fare. Uzuri kwa neema ya Mungu nilikuwa na shilingi 500 kwa mfuko. Nikampatia, akasema, "Hey, kumbe wewe ni kijana mzuri sasa." Nikaona ukimkimbilia Bwana, ukimkimbilia Bwana hautaaibika milele. Watoto na jamii ya mtumishi wa Mungu sana, wakati mtakimbilia Bwana hamtaaibika milele. Atakuwa pamoja nanyi kwa milima na miteremko. Jambo la mwisho ni ya kwamba yeye Mungu anasema yeye ni nguvu. Kwa sababu yeye ni nguvu yetu, Yesu alishinda dhambi, akashinda kifo na akapaa kwenda mbinguni. Anasema hata mimi nilishinda kifo. Siku moja tutafufuka pamoja. Wale waliolala watafufuka na wajiunge pamoja na mama. Kwa hivyo leo Mungu anaongea nasi na anasema, Mungu anaongea nasi na anasema yeye ni nguvu yetu, tutashinda kifo. Anaongea nasi na anasema yeye ni msaada. Jehova kotoretindet ne nekit ole mi nyalilda. Atasaidia mtumishi wa Mungu Mzee Sang, atasaidia na watoto na jamii. Jambo la mwisho, Mungu anasema na wewe, sema pamoja na moyo wako, umngoje Bwana. Zaburi ya 27 na mstari wa 14, mngoje Bwana, uwe hodari na upige moyo konde. Wakati kama huu Mungu anaongea pamoja nasi. Tumekutanika hapa kumkumbuka mama, lakini wakati tunakumbuka mama, Mungu anaongea pamoja nasi. Anaongea pamoja nasi kupitia kwa legacy ya mama. Anaongea pamoja nasi kupitia kwa legacy ya wazazi. Anaongea Mungu, anaongea pia pamoja nasi na anataka sisi tujiongeleshe. Mungu wa amani awabariki na tuombe.